Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kama bado hujasubscribe, basi chini ya video hii kuna maandishi mekundu, yaguse mara moja, kisha tatokea kengele, nayo yaguse mara moja ili uweze kupata notification kila wakati tunapaka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Wakati ligi kuu Tanzania bara ikizidi kushika kasi hivi sasa ikiwa ni raundi ya pili, inaelezwa kuwa Simba wapo katika mikakati ya kumrejesha kiungo wao wa zamani wa Dar es Salaam Young Africans Ibrahim Ajib anayekipiga kwa wanajangwani hao. Taarifa za ndani kutoka Simba Sports Club zinasema mabosi wa ngazi za juu wameanza mchakato wa kumalizana haraka na mchezaji huyo ili aje kuongeza makali kuelekea msimu wa ligi kuu ujao. Ajib mkataba wake na Dar es Salaam Young Africans unamalizika mwishoni mwa msimu huu na atakuwa huru kusajiliwa na timu nyingine yoyote na timu yoyote ile itakayofikiana naye makubaliano. Ukiachana na taarifa za ndani, ofisa habari wa Simba Sports Club Haji Manara ameweka posti kupitia ukurasa wake wa Instagram huku akiweka video ya Mheshimiwa Edward Lowassa ambaye amerejea CCM. Video hiyo ikimwonyesha Mheshimiwa Edward Lowassa akisema amerudi nyumbani kwa maana ya kutoka Chadema kwenda CCM, huku Manara akiandika caption inayosema kuna mchezaji kutoka upande wa pili naye atasema hivyo baadaye. Maelezo yalichokiweka Manara Instagram kimetafsiriwa kama kurejea kwa Ajib, kwani ndiye mchezaji aliyetoka Simba misimu miwili iliyopita kuelekea katika timu ya Dar es Salaam Young Africans. Pia ikumbukwe kuwa kuna mchezaji mwingine ambaye alitokea katika timu hiyo ya Simba Sports Club, naye si mwingine ni Kevin Yondani ambaye ni beki wa kutegemewa wa Dar es Salaam Young Africans. Hivyo inawezekana akawa ni Ibrahim Ajib ama Kevin Yondani. Lakini zote hizo tunasema tu kwamba kwa sasa ni speculation. Lakini hata hivyo inawezekana pia kuwa ikawa ni maneno ya kulipiza kisasi kwa yale ambayo aliwahi kuyasema Dismas Ten juu ya mchezaji Saidi Hamisi Ndemla, na Haji Manara kuamua kumjibu kuwa hakuna mchezaji yoyote wa Simba atakayeondoka kuelekea huko Dar es Salaam Young Africans ambako kunaonekana kuwa kuna njaa. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.